Sabri Zamil Almendhry.
Haiwezekani kuna ibada ambayo mimi na wewe leo tutaijua hawakufunguliwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. ويقول ابن مسعود رضي الله عنه اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. Nyinyi fuateni, msizue, mmetoshelezwa. Sasa nataka nikupe mfano wa masahaba namna gani walikuwa wakizikataza bid'a. Kuna kikao hapa niliwahi kuzungumza huko nyuma kizima katika kusherehesha athari ya Ibn Mas'ud na wale mabwana waliokuwa na vijiwe msikitini. Kwa sitaki kuizungumza kwa kirefu, nitarefusha wakati, lakini nataka nizungumze kwa haraka haraka tu uone namna gani masahaba walikuwa wakitahadharisha watu kutokamana na bid'a. Tukio hili amelipokea Imam Ad-Darimi rahimahullah ta'ala, sahih. Sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ardhah aliona jambo msikitini kuwa kuna watu wamekaa makundi makundi, wana mawe, tuseme kokoto zile, wameziweka kwa idadi mia mia mia. Kisha mmoja awaambia wenzake, sabihu mia, leteni tasbihi mia. Wamekaa pamoja kwa pamoja, kisha sema subhanallah subhanallah yakisha yale mawe mia, sema halilu mia, leteni la ilaha illa Allah mia, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Na hapa ndipo utafahamu ufahamu wa masahaba katika kufahamu mambo. MIJIKHURAFI huwa wapenda kuchukua umumati al-adilla, zile dalili am, kisha wakazipeleka pale khas. Kwa hiyo makhurafi wakikusanyika mara sema kwani haijathibiti hadithi mtume alitoka kaona masahaba wakasema kwa tumekusanyika kwa ajili ya kukumbuka neema ya Allah. Sasa hivi sisi hapa tukikaa hivi tuzungumza maneno, tufanya nini? Tukumbushana uovu wa nini? Wa bid'a. Nyote mwapiga kelele uovu wa bid'a, uovu wa bid'a, mfanya hivyo. Hivyo mtu mmoja amekaa pale awakumbusha ndugu zake, wengine wamekaa wamsikiliza. Kwa ushahidi wa kuwa masahaba jambo hilo hawakulikubali la watu kukaa pamoja pamoja kisha wakaanza wote kwa pamoja kufanya nini? Kufanya dhikri. Sasa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aambiwa kuna watu wafanye hivyo. Kiufupi akaenda pale msikitini. Akifika pale akakuta yale makundi ya watu. Faqala ma hadha alladhi arakum tasna'un, hili ni jambo gani ambalo naona nyinyi mlifanya, mwafanya nini nyinyi? Qalu ya Aba Abdurrahman hasan na'uddu bihi at-takbir wat-tahlil wat-tasbih, ni vijiwe hivi tutumia katika kuhesabu takbira, tahmid, tahlil, tasbih, tufanya adhkar. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ardah akawaambia maneno makali sana, wayhakum ya ummata Muhammad ma asra'a halakatukum, mbona mwangamia haraka nyinyi? Bado sisi masahaba tuko hai. Juzi tu Mtume sallam amfariki, bado nguo zake ziko, vyombo vyake viko. Juzi tukafariki Mtume sallam, na sisi masahaba wake tupo mutawafirun. Sasa kwa nini mwaingia katika jambo kama hili? Sikiliza jawabu lao. Wallahi jawabu lao limefanana na jawabu la makhurafi leo na kila mtu wa bid'a. Ya Aba Abdurrahman ma aradna illa alkhair, sisi hatukutaka isipokuwa khairi bwana. Mwazuia watu bwana, wakusanyika bwana, wazungumza sira, wakusanyika bwana, waimba kidogo, wafurahi, ha? Na ile mashairi ndani yake mna shirki, mna balaa kila aina. Sikwambii hawa waleta tasbih na tahlil na tahmid, wale wenda kuzungumza maneno mengine ya ajabu. Wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami, na wala hawaoni kuna matatizo yoyote. Na ndio mimi nilishangaa itakuwaje beti hizi hizi waweza kumsifu nazo Allah na ikawa ni sawa, na ukamsifu nazo Mtume sallam na ikawa ni sawa. Iwe vipi iwe sawa? Chukua hivi, wasema ya akramal khalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda huduth alhadith alamimi. Katika sema wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami.
Badilisha hivi, sema ya khaliq al-khalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda huduth al-hadith al-amim. Waelekeza maneno kwa nani sasa? Allah. Wa inna min judika ad-dunya ya Allah, wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, wa min ulumika ilmi al-lawh wal qalam. Tauhid khalis. Iweje maneno haya haya aweza kusifiwa nayo Allah ikawa ni tauhid khalis, kisha iwe sawa sawa kumsifu nao Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa tofauti iko wapi hapa? Lakini kichwa chako kikiwa kimejaa hawa, kufuata nafsi, matamanio ya nafsi, huwezi kuelewa haya maneno, kwa sababu shida iko hapa. Mubtadi' yeye haangalii dalili kwa sababu ya kuitafuta haki, angalia dalili kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi yake. Na hapa ndipo walipopelekewa katika kupotea. Mubtadi' yoyote mwanzo amezua, sasa atafuta dalili itakayowafikiana na matamanio ya nafsi yake, na hakuna dalili hizo. Walau ittaba'a alhaqu ahwa'ahum lafasadat as-samawati wal ardu wa man fihin. Mara nyingi haki haikubaliani na matamanio ya nafsi ya mtu. Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Kwa ni moja katika mawili, ima umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam ama ufuate matamanio ya nafsi. Sasa watu wa bid'a wao wakifungua vitabu kwa mfano wasoma, yeye watafuta kile kitakachowafikiana na matamanio ya nafsi yake, hatafuti kile ambacho ni haki. Na ndio maana mwaona hawaioni haki pamoja na kuwa dalili ziko wazi kabisa, sababu yeye watafuta zile ambazo zaambatana matamanio yake, na hakuna hizo. Sababu siku zote haki haiendi na matamanio ya watu. Ndio maana hamzipati hizo dalili, mwalazimisha. Kwa hama bwana wakamwambia Ibn Mas'ud, wallahi ya Aba Abdurrahman ma aradna illa alkhair, usitulaumu sisi, wallahi tumfanye hivi tutaka khairi. Qala wa kam min muridin lilkhairi lan yusibahu, wa kam min muridin lilkhairi lan yusibahu. Ni wangapi wanaoitaka khairi, wallahi hawataipata ile khairi. Falaysa kullu man arada alkhaira asabahu wa wuffiqa lahu, sio kila anayetaka khairi basi ataipata ama atafikishwa katika ile khairi. Hatta yakuna ala sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka awe yule mtu katika sunna mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ataipata khairi. Kwa hapa tupata faida kuwa ile ibada lazima iwe ibada msingi wake kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, haia yake yatoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifia namna ya kuifanyia ile ibada yatoka kwa mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ikiwa sheria imefunga idadi maalum, haiwezekani wewe kupita ile idadi. Raka za alfajiri ni mbili, huwezi kuswali tatu. Na sheria ikiwa imewacha lile jambo, huwezi wewe kuja kulifunga, sababu sheria imewacha, wewe ukalifunga mahali fulani. Kwa chochote atakachokifanya mtu hapa atakuwa amekosea. Na katika yale ambayo yatilia mkazo haya maana tunayoyazungumza, majaa an Sa'id ibn Musayyib rahimahullah. Sikiza hili tukio. Sa'id ibn Musayyib rahimahullah raa rajulan yusalli ba'da tulu'i al-fajr akthara min rak'atayn. Alimuona bwana mmoja yuwasali baada ya kupambauka alfajiri zaidi ya rak'a mbili. Fanahahu, akamkataza. Faqala ar-rajulu ya Aba Muhammad yu'adhibuni Allahu 'ala as-salah. Msikia maneno vizuri. Allah ataniadhibu mimi kwa ajili ya kuswali, na mimi naswali bwana, si swala hii. Mshaona makhurafi vile fanya. Maulidi ni ibada, utaki wewe? Ah, si ibada, ibada haifai kumadhimisha mtume. Msikia? Sisi hatuzungumzii kuhusu kumadhimisha mtume. Wewe huwezi kuwafikia watu wa sunna kumadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam hata kucha. Ni mfanye istihza bwana, mcheza cheza bwana, maruka ruka kwenye ibada nyinyi. Ushamuona mtu wa sunna akiambiwa qala Rasulullah afanya nini? Pale pale yokomeka. Aliyesema nani? Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kusongea mbele wala kurudi nyuma, ni pale pale. Ndio da'wa salafia. Akisema Mtume sallam, wallahi kaja hadith sahaba Aingia msikitini, amsikia Mtume sallam azungumza amri ya kukaa, akakaa pale pale alipoingia, pale pale chini akakaa. Mtume sallam malak, sema nakusikia Rasulullah sema kaa, nikakaa. Wala halikuwa hakusudiwi yeye. Ampongeza Mtume sallam azidi kuwa na hirs. Njoo. Sisi tuko hivyo. Akituambia tusimame hapa hapa nitasimama hapa. Na anasema Mtume sallam anasema usimame ukiwa katika hali kama hii. Kaka. Nyi mwashindana na watu wa sunna katika kumfuata Mtume sallam kuadhimisha. Sisi hatuzungumzii kuhusu kumadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo jambo liko vizuri kabisa kwa watu wa sunna, alhamdulillah. Liko vizuri kabisa. Na ndio maana utamuona mtu wa sunna akihudhuria katika vikao vya ilmu, pengine alikuwa yuanyua ndevu, mara ghafla waje kumuona na ndevu zake, mashallah, vipi si ndio nyinyi alafu mwafanyie istiza, ushaanza kufuatana nao nini wale jamaa, wasikia wamfanyie istiza. Akiambiwa tu hii kanzu yako bana inyanyue. Juzi wametoa clip makhurafi wafanye istihza na kuhusu jambo la kunyanyua kanzu. Mmoja walifanya vipi? Ati waleta video za maimamu wa haram, na si kweli zile video zavuta kwa juu, kisha waona kanzu zao, waona kanzu zao, ile ambayo yavuta kwa chini ndio anainua, lakini hakuinua sana. Kisha waje huku kwetu sasa, sio wazitoa wapi ile jamaa wamepiga kanzu nisfu saq, soma kanzu paka magotini hizo, shona na jazba kweli, ndo nini sasa hii? Kisha wafanye istihza, wachukua video mbalimbali wazikusanye, kisha mmoja yofanya comment pale. Waona sasa mambo gani haya? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema izrul mu'min nisfu saq, alisimama nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hawajua kumadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Khurafi ajua kuadhimisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahi si kweli. Kwa hatuzungumzii sisi masala ya usitutishie ukatoa macho nini, ukapiga kelele. Usipige kelele, don't panic, pole pole man, usipanic. Waulizwa tu kama alivyosema yule bwana, wanawe wa kuuliza maulidi ni ibada, wanawe wa kuuliza. Kuna mjadala mmoja niliuona huo, jamaa ulizwa maulidi ni ibada, khurafi ajui ajibu nini huyo, ashakimbia. Jamaa simama kule, wanawe wa kuuliza maulidi ni ibada. Ukisikia mtu afanya hivyo, afikiria mdanganye vipi udo, sina jawabu sasa nitasema ibada si ibada, ibada nini? Kaulizwa tena, wanawe wa kuuliza maulidi ni ibada, wajibu tu. Sasa ni ibada, ibada ya kivipi ambayo Mtume wa sallama hakuifundisha wala hakuifanya? Lakini ndani yake hatukukwambia ndani yake, ngoja nionyeshe mfano. Kurukuu ni ibada ama si ibada? Kwenye swala ni ibada, si ndio? Haya. Kufuturu na tende ni ibada, si ibada? Ni ibada. Kwenye nini? Som, si sunna kufuturu na tende. Tuchanganya twaja. Tukija kwenye hija, kusimama Arafa kule ni ibada ama si ibada? Ibada. Kwa katokea mtu bwana akaenda Arafa kule, kisha akarukuu hivi, kisha akapiga tende, sio mfahamu? Kachukua ibada ya somo kaitia pale, ibada ya nini kaitia pale, ibada ya Arafa. Sasa akitembea tembea kwa rukuu hivi, baba kuna kwenye kurukuu si ibada, si kurukuu ni ibada? Ndio makhurafi hao, mshaelewa? Yani akusanya kusanya huku, achukua huku, achukua, kisha changanya pamoja, kisha kwambia ni hii cocktail si ibada, kwani hii si ibada, hii si ibada. Hiyo ni cocktail mmeichanganya kwenu huko, na kila mmoja na mchanganyo wake, kila mmoja na mchanganyo wake. Huyo aona kitie hiki, wewe kitie kile. Sasa unasema si kuna sadaka pale, kuna nini pale? Hiyo cocktail yenu hiyo si ibada. Hiyo kaifia hajaifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmeifundisha nyinyi. Oh, huyu bwana huyu aswali raka zaidi ya mbili baada ya tuluu alfajri, na yafahamika kuwa sunna ni kuwa kabla alfajiri raka mbili basi, kisha subiri faradhi.
Sasa huyu jamaa alipoambiwa qala ya Aba Muhammad yu'adhibuni Allahu ala as-salah, Allah ataniadhibu mimi kwa ajili ya sala. Qala la. Sasa jawabu zuri, anambia Allah hatakuadhibu kwa ajili ya sala, walakin yu'adhibuka ala khilafi sunnah, Allah atakuadhibu wewe kwa kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanzur hadha alfiqh min hadha at-tabi'i al-jalil Sa'id al-Musayyib rahimahullah ta'ala. Huyu tabi'i, angalia ufahamu aliokuwa nao wa dini, sababu sunna baada tulu'i al-fajr ni mtu swali sunna ratiba raka mbili peke yake, asizidishe, kisha subiri swala ya faradhi. Na mfano wa hili pia limepokelewa kwa Imam Malik rahimahullah ta'ala. Faqad atahu rajulun faqala ya Aba Abdillah min aina uhrim. Sikia, ya Aba Abdillah, mwambie Imam Malik, nihirimie kutoka wapi? Mtu wa Madina, nihirimie kutoka wapi? Qala min Dhil Hulayfa min haythu ahrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nenda Dhil Hulayfa, ile ndio miqat ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehirimia pale. Faqala inni uridu an uhrima min almasjid min indi alqabr, yani qabr an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka kuhirimia hapa msikitini, Masjid an-Nabawi, tena kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahamu, si zitazidi zile talbia labbaik allahumma labbaik, ni ibada, zitazidi zile. Kabla ya kufika Dhul Hulayfa atakuwa ameongeza nyingine hizo. Qala la taf'al fa inni akhsha alayka alfitna. Imam Malik akamwambia usifanye hivyo, mimi nakuogopea wewe fitna. Faqala wa ayu fitnatin fi hadhihi inma hiya amyalun aziduha, kuna fitna gani? Ni maili fulani tu nimeziongeza, ni masafa kidogo nimeongeza. Qala wa ayu fitnatin a'zamu min an tara annaka sabaqta ila fadilatin qassara anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asema na kuna fitna gani kubwa kama wewe kujiona kuwa umetangulia katika fadhila ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya upungufu katika fadhila kama hiyo? Waonaje wewe, si fitna hiyo? Inni sami'tu Allah yaqul falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Akamsomea aya sura an-Nur. Hii ndiyo fiqh ya masahaba, ndiyo fiqh ya tabi'in, ndiyo fiqh ya immat ad-din. Amma ahlul bid'ah wao watakwambia hivyo, ayu fitnatin inma hiya dhikrun wa salatun ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa sadaqat wa kadha. Hawa watajibu hivyo. Na hapa ndiyo mimi huuliza, ukisoma maneno haya ya hawa salaf na namna walivyozungumza, ni nani leo wamefanana maneno yao na maneno ya wale? Je, ni makhurafi ama hao wanaowaita mawahabi? Maneno ya nani yamefanana ya salaf ya kuwakataza watu kutokamana na uzushi na kuongeza katika dini? Ni wale khurafiyin ama ahli sunna salafiyin? Sasa akili moyoni mwako, an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, kaa kwa ajili ya Allah kisha uzingatie haya maneno unaoambiwa, wachana na falsafa za hao watu. Kwa hivyo ukienda katika vitabu vya salaf utayakuta hayo mengi sana yameelezwa. Wallahu musta'an. Kiufupi, Muislamu awe chonjo katika hili. Sasa hapa baada ya kueleza maelezo hayo, ndio tusema anna kulla ibadatin lam yaf'alha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala ashabuhu ma'a wujudi al-muqtadi wa intifa'i al-mani' fa inna fi'laha min al-bid'i al-madhmuma. Hayo yote tulioeleza hayo, tutaja kwenye hii kaida ya leo, kuwa kila ibada ambayo hakuifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake, pamoja na kuwepo sababu ya kuifanya hiyo ibada na kuwe hakuna kizuizi kinachomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hilo jambo, basi kuitekeleza ibada kama hiyo itakuwa ni bid'a iliyosimangwa katika sheria. Hamjanielewa bado?
Nitawapeni mfano. Salatul Eid. Salatul Eid Waislamu wakusanyika pale, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake hawakuleta adhana pale. Pamoja na kuwa tukiangalia sababu iko, si tutaka kuwaita Waislamu waje kuswali kama vile tuwaita msikitini kwenye swala tano. Na nani atakayemzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuadhini katika siku ya Eid? Aamrishe kuadhiniwe. Nani anaweza kumzuia? Hakuna anaweza kumzuia. Kwa hivyo sababu iko na hakuna kizuizi, lakini Mtume sallallahu kufanya nini? Hakuweka adhana. Kwa akija mtu leo akiadhini pale kwenye uwanja wa Eid akaadhini Allahu Akbar, Allah, kaanza kuadhini, tutamwambia kitendo chako nini? Ni uzushi. Akisema kuwa kwani kuna ubaya gani bwana? Mimi nasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, wewe wapinga Allahu Akbar bwana? Tuambia la la. Sababu ya hili jambo unalofanya ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna kizuizi kilichomzuia. Kwa wewe kuja kufanya itakuwa umezua katika dini. Na tukisema haya tufunga milango mengine ya watu wa bid'a hapa. Mlango upi? Nitawapeni mfano. Kukusanya Qur'ani kwenye kitabu msahafu. Si mshasikia makhurafi, mbona msahafu umekusanywa? Hatuje kwenye hii kaida sasa. Wakati wa Mtume sallama, hal wujida almuqtadi lidhalika? Je, ilipatikana sababu ya kukusanya msahafu? Sema la, haikupatikana sababu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallama alikuwepo, ni hafidh, amehifadhi Qur'an, na kadhalika kulikuwepo na masahaba wengi hafadha. Je, kulikuwa na mani? Hakuna mani kweli, hakuna kinachomzuia Mtume sallam kufanya hivyo. Ilipofika katika ghazu ahli ridda, masahaba wakapambana na watu wa ridda, wakafa wengi sana katika qurra. Ndio pale Umar akasema nachelea ikiwa hatutaikusanya hii Qur'ani na kuihifadhi, kwa kuwa wamekufa wengi katika qurra. Sasa imepatikana nini? Muqtadhi. Sababu sasa imepatikana baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa vizuri? Huu muktadha haukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukawepo wakati wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na ndio maana masahaba wakakusanya Qur'ani katika kitabu kimoja. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza kuwa fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Sasa tuje kwenye maulidi sasa. Je, muktadha wa kufanya maulidi ulikuwepo ama haukukuwepo? Tusema kwani si ilikuwa ikipita hii siku ya mazazi ya Mtume sallam kila mwaka, si ilikuwa ikipita? Sababu yake iko, ilikuwepo wakati wa Mtume sallam. Kuna mtu kweli alikuweza kumzuia Mtume sallam kuambia masahaba washerekee mazazi yake? Hakuna mtu aweza kumzuia. Sasa mbona maisha yake yapite, tuseme ya Maka tuachane nayo, miaka aliyoishi Madina mpaka kufa kwake alayhi salatu wassalam. Basi aondoka Mtume sallam, akaja Abu Bakr as-Siddiq, sema ameshughulishwa na vita vya wale waliortad na nini. Haya, tuseme ampita Abu Bakr as-Siddiq. Haya, Umar awakusanya masahaba, awaambia nataka tuanze kuweka kalenda ya Uislamu, tuianzishe wapi hiyo kalenda, iwe kuanzia wakati gani? Kwa kuwa hili jambo hata haliko kwenye akili yao, hakuna sahaba aliyesema hata mmoja kuwa kalenda tuanze kuipanga kuanzia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hakuna aliyetaja, wala hili jambo halikuwa katika akili zao, wala hawana habari nalo hili jambo. Wakasema katika tukio kubwa kwenye tarehe lililobadilisha hii da'wa na ikaenea ni hijra. Kwa ikawekwa tarehe ya Kiislamu kutokana nini? Hijra. Na ndio leo sisi tunasema mwaka wa 1448 kutoka hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia pamoja na hayo hawakuweka sikukuu mpya, wakasema kila mwaka mpya ukija wa hijria tusherehekee. Hawakufanya hivyo. Wakaja mahurafi wakatuwekea. Na hawa jamaa wana idi nyingi hawa, mkiwaacha wataongeza. Wewe angalia zile hauli zimfikia ngapi sasa? Kila mmoja ataka babake afanywe hauli, zitaongezeka kila siku. Na wana shubuhata ambazo wazitaja. Utakuja kusikia wewe baadaye kuna sherehe ya Vita vya Badri, si ajabu kaja ukasikia kuna sherehe ya vita vya Uhud, utakuja kusikia kuna sherehe sio vitu gani, kama mashia vile. Sasa masahaba ya mambo hawakuyafanya wala hayakuwa na umuhimu kwao. Kwa hivyo ibada yoyote ambayo hakuifanya Mtume sallam na sababu yake ilikuwepo na hakuna kizuizi cha kumzuia na hakuifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ibada ile mimi na wewe tukiifanya ni bid'a madhmuma. Nafikiri nitakuwa mmeeleweka. Na dalili tushataja, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Kwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile yaingia kumuiga vitendo vyake, kadhalika yaingia katika kumuiga kwenye vile alivyoviwacha. Na ndio Imam Sam'ani akasema, idha taraka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam shay'an wajaba alaina mutaba'atuhu fihi, akiwacha Mtume sallallahu jambo ni wajibu juu yetu sisi kumfuata katika kuacha kwake. Na tulizungumza juzi kuwa je, kuacha ni kitendo? Tusema naam. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Ikawa kule kuacha kwao kukatazana maovu ni kitendo. Kwa kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam afatwa katika vile alivyovifanya, kadhalika afuatwa katika vile alivyoviwacha. Na mifano kama hii iko mingi sana. Kirudi nyuma huko tumeeleza mifano. Yule bwana aliyechemua akasema alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah mbele Ibn Umar, qala wa ana aqulu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ma hakadha allamana rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakutufundisha Mtume sallam kusema hivi. Mtume sallam atufundisha tuseme nini? Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah. Masahaba walikuwa wakiwakosoa watu hivyo. Kwa yule atakaye haki basi iko wazi. Kwa yule ambaye atakakamaa katika batil aliyokuwa nayo basi ni yeye mwenyewe amechagua. Lakini mambo yako wazi kabisa na dini ya Allah iko wazi kabisa.